Chukua pesa tatu kazi nyie.
Kweli kweli balaa tena.
Wewe yaani wewe tu ulikosea mstari.
Wewe umemsikia msanii anataka kwenda kwa stukizi kwanza?
Anaenda nampeleka si mjukuu wangu na nampigia. Tampigia baadaye tutakwenda mwanangu leo. Sawa. Tutakwenda. Sasa mimi nitakununulia nguo mwenzenu hataki, anakwambia ana nguo.
Hizi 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 wewe msanii.
Wewe unazo hizi. Yaani ndio tu Diamond kukuuliza analinda brand ila anatamani akuulize umetoa wapi.
Toa wapi dogo?
Analinda brand.
Ndio. Eh. Sina kujishusha kumuuliza.
Kali sana.
Nilimuona kama ulipo.
Subiri.
Tia hela. Simu naita huko ya hela.
Yaani kiukweli muonekano wa kisanii unao.
Kapokea kule.
Oya, huyu msanii kama yule mtufudenge tu Diamond msanii wake yule.
Kuficha. Hapana, yule hana msanii. Yule hana msanii.
Halo, Lama.
Wewe bana.
Zamani ukiona maisha mtu mwenye elimu. Haya ndio maisha ya kapitalism. Wewe hapo unaniangalia. Ukinuna uwe na sababu, sio unanuna tu. Sawa, ukinuna uwe na sababu. Toka hapa na meno yako kuungua. Kichogo wewe. Si ulikuwa unalilia kwenda shule? Unasema mwaka wa pili unadaiwa ada. Kalipe ada, endelea na masomo.
Ushazoea kuletewa nyoka au nini? Eh?
Kuna mashine tena huko mtu anafuatua?
Mashine nini?
Ah, gari ndio. Ifanye service ile leji lete mimi niuze.
Eh, ngoja nitaimwaga simekaa muda mrefu.
Eh bana, msone zangu biashara hii. Tutatutoa roho bure jamani, si madalali. Maelekezo haya. Wewe hela ya pembe inapotea hii. Maelekezo haya.
Ngoja tuibane vizuri.
1 2 3 4 5 6 7 8 9.
Eh?
Hii ndio acha bwana.
Weka hapa.
Ah, inakaa. Ah. Mnaona alipokuwa shirikina hela imetulia. Nipe.
Nenda basi kwanza.
Ah, nipe tajiri Ah, nipe.
Nenda bwana. Wewe hela yote hii afu bado unataka hii vipi bana?
Nipe nipe laki mbili.
Hii hela yote rafiki yangu bado unataka bado laki sasa 200,000 na nini?
Eh bana, nipe sawa ndio nipe. Ah, nipe bwana, nenda kwa pato.
Eh?
Nipe bwana wewe tajiri bwana, nipe bwana.
Acha bana bwana.
Nipe bwana aliana si bwana.
Saizi asubuhi bwana.
Unasali nini Mungu hapendi bwana, nipe bwana.
Asubuhi. Iko wapi sasa hapa rafiki yangu?
Nipe laki mbili bwana.
Eh?
Nitolee chochote nipe.
Hamna. Wewe shika hiyo mzigo.
Bwana mimi siji tena wewe mchawi toka. Toka tajiri mwita aliyofungua tajiri mchawi namna hii. Tena. Hela yako ukimwonyesha mtu haiachi. Tajiri mchawi namna hii, hela yako ikikuonyesha uiachi. Yaani mganga wako sasa hivi boss usimpe gari, mpe bodaboda. Ukimpa gari anatuangusha. Sio, unanielewa mjukuu wangu? Waganga nao wanakera. Bado ukimpa gari hauna tayari. Mpe bodaboda kwanza, yuko kwenye majaribio.
Sasa
Mwambie ndio kazi tunaiona. Kwanza anza na bodaboda.
afu gari baadaye.
Tukikupa gari tu uganga nyoto kwa una nguvu. Na atakuwa anavimba kama watu fundeki. Kwa hiyo kwanza mganga mpe bodaboda.
Kweli. Sawa.
Usimpe gari. Ukimpa gari anatuangusha.
Sawa kaka.
Atajua kumbe kaweza.
Sawa kaka.
Nipo na bingwa wenu anaondoka na kijiji, anaondoka na dunia, anaondoka na mkoa wa Dar es Salaam. Huyo hapa ndo namba moja sasa hivi. Mtake msitake. Nyie vunjeni nazi, fanyeni nini? Mbosso ndo mwenye mji wake.
Mganga. Mganga anakula bodaboda.
Mganga tunakupa bodaboda, tukikupa gari utatusaliti. Tutaona kazi yako inafanyika. Ngoja kwanza tukupe majaribio. Sawa.
Mtu sio
Mtu sie nyao. Mganga Mungu mitishamba imani. Huyu hapa. Kila siku show haziishi hadi yeye mwenyewe kachoka. Naambia brother Dotto atakwenda kwenye ujenzi sina muda. Nikamwambia wakabidhi tu mafundi, watatuibia hapa mifuko 10, usiwe na haraka. Kwani ukaona kuiba taiba.
kuiba wataiba.
Boss usibiwe kwa nini? Mafundi msibe sana katika ule mjengo, ibele hata mifuko 20 ya simenti. Huyu yuko bize.
Mganga Mungu.
Mitishamba imani.
Bwana msanii wetu
Njoo msalimie, njoo tajiri wewe umerogwa ni? Msalimie bosi wewe.
uko poa?
Ndio kupandisha ndege.
Bwana, unajua sana kuimba rafiki yangu. Unajua sana, una kipaji kikubwa sana. Kesho sasa inabidi uzime msondo hapa rafiki yangu. Si ndio? Sema hizi nguo zako ndio tunakutolea wapi?
Yeye mwenyewe hata mimi najua. Haki ya Mungu tajiri.
Ah, sio kweli.
Mimi namshangaa tu anarudi na nguo zake. Mimi mwenyewe nachoka. Haki ya Mungu tajiri.
Kali lakini.
Ndio design ya sura leo alivyoiva.
Jezi kali.
Na unaona mimi mwenyewe nakwambia rais hata sielewi.
Sema hii suruali mimi sijaelewa hii.
Mnaeshe tajiri fundi wako na. Mwenyeshe tajiri fundi wako nani?
Sema kesho inabidi upige vyombo.
Ngoja ngoja, njoo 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 ndani kwanza.
Unakuja kwenye jukwaa kubwa hapa, watu 60,000 wanakuangalia
Dunia.
Wewe njoo ndani sasa, njoo ndani
kesho. Watu 60,000 wanakuja kutazama kesho, si ndio? Fanye vizuri.
uwanjani hapa.
Mimi najua sina wasiwasi na ma confidence.
Mabeki yako yale manini majoka yote. Yaani sisi hatukwambii. Yaani kesho nitolee vitu ambavyo sijaviona babu yako.
Ndoto, lakini huyu msanii huyu ndo msanii wako wa kwanza.
Ndo wa kwanza tajiri. Na nimempa vibe tajiri.
Na ana nyota na watu. Sasa bilionea umemwita si baraka hiyo.
Kwa sababu nikwambie katika hili sisi unajua tuna wasanii wachache sana wewe utatoboa.
Umeona eh?
Sio jambo dogo. Kwa hiyo tumia hii platform vizuri.
Unasikia?
Sawa?
Unaongea na bilionea hapo. Umepata watu wanalilia nafasi hii. Chance of game wazungu kwamba you know some people they acha mambo yao.
Ah, vichogo wajui ya.
Vichogo heavy. Chance hii watu wanaililia some people day. Ulimwengu unamwangalia. Wewe uko sali sana.
Sasa hapo unakuja kufanya DJ yako kwa.
Je, yupo nyumbani?
Nyumbani.
Lakini si inabidi unani hapo ufanye rehearsal kidogo. Ujaribu kupigia ngoma yako ya kali. Ndio. Test sound nini?
Yupo DJ yote atamfanyia hiyo.
Wapo. Basi kila la heri.
Ah, kweli Mungu mzuri.
Sawa.
Mungu mzuri.
Haya bosi, asante. Wangu leo kaja kutoka Dubai. Nilimpaga marundo mengi huko kwenye mtaji wake wa forex. Nilimtangaza akapata watu forex, watu wakacheza, akanikimbia. Kamalizia ujenzi hela yake imeisha, karudi tena. Kwa hiyo tena sasa hivi nakutangaza upate hela unikimbie. Kwema mdogo wangu.
Kwema bosi.
Mambo vipi? Kwanza za Dubai.
Safi kabisa. Madubai njema.
Ah, bwana.
Nimekuja kupiga kura mzee.
Unaona kumbe una akili. Umekuja kumpigia mama tiki afu unarudi zako Dubai.
Nimekuja kupiga tiki hapo narudi.
Sasa ndo maneno. Jamani, huyu sasa ndo bingwa wa forex. Dubai nzima ni huyu. Tanzania wa kwanza anoipigisha forex vizuri kwa amani na utulivu, na unapata hela zako kihalali. Kwa yoyote ataocheza forex kwa huyu. Sawa jamani? Na Watanzania wengine hapa mko wengi sasa hivi mnahitaji kucheza forex, sema wadau wako sana Dubai. Kaja Mtanzania mwenzenu hapa. Na ana wiki tukaja kupiga kura, anarudi zake Dubai kucheza forex yake. Kwa hiyo jamani, mje kwenye forex. Forex ni ya ukweli na forex inakupa utajiri. Unaamini? Unaamini we kichogo? Sasa wewe angeweza vipi kukaa Dubai? Na hapa kashajenga apartment 3. Niambie mdogo wangu. Kwanza Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Asante.
Na yeye ndio alompelekaga mtu Fudenke Dubai, asimtaji jina. Siwezi kumtaja jina. Huyu ndio bingwa alompeleka mtu Fudenke Dubai akamtangazie forex. Yeye na familia yake. Kumbe wewe una hela mdogo wangu unajinyima. Kwa nini? Jionyeshe. Usijifiche kwa sababu unachezesha forex unapata mahela mengi. Na mchezo wenu una hatari, siku nyingine unaliwa wewe. Siku nyingine unaliwa hadi wachanganyikiwaga. Uoni wiki kwenye mtandao. Wanaanza kujitafuta, wanauza nyumba zao tena wanaweka msingi. Jamani, forex sasa hivi ipo. Sawa. Cheza forex upate utajiri. Ndugu yangu yupo hapa Mtanzania mwenzangu. Unawaambiaje mawili matatu?
Waamini ni biashara ambayo ipo na watu tunaishi kwa kutegemea hiyo kabisa.
Sawa sawa. Jamani, hiyo biashara ipo na watu wanaishi kwa kutegemea hii biashara. Wape mawili matatu ndugu zako wa Dubai, unakuja. Sawa.
Na tupige kura, hilo ndo la msingi ambalo tulikuwa tumesahau.
Au sio? Ngoja kwanza tutiki, tunakuja Dubai. Jamani, forex ndo habari ya mjini. Kila mtu na biashara zake. Wewe mbona unauza vipodozi? Wewe mbona unauza simu atukwambie? Achana na sisi mshamba wewe. Kama hutaki pita kule. Wacha unataka kuja kucheza forex. Watu tumekulazimisha. Hela kwenyewe ulisi mshamba ni. Wasomi hai.